MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Habari gani wapendwa watazamaji wa MGN? Hii ni chaneli yako namba moja inayokuletea makala tofauti tofauti. Basi leo tuungane hapa pamoja ili kwenda kuangazia utumwa bado upo ama umetokomezwa? Je, ubaguzi wa rangi bado upo ama umetokomezwa? Basi ungana na mimi kwenye makala hii ya kuangazia mtu mweusi na utumwa na ubaguzi wa rangi. Pia usikose kusubscribe chaneli hii. Asanteni. Ukiangalia katika tamaduni nyingi sana za Kiafrika ama sisi watu wa rangi nyeusi tumekuwa tukibaguana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza ukiangalia sasa hivi Afrika kwa ujumla yote tunawategemea watu wa rangi nyeupe. Kwa hiyo sisi bado tunamilikiwa na sisi, yani kutaka kujitoa huko inabidi ni tufanye jitihada za madhubuti kabisa, ili mradi tupate kutoka kwenye janga hili, kwa sababu sasa hivi matirio mbalimbali tunategemea yanatoka huko, pia madawa yanatoka huko. Pia katika madawa hayo hayo kuna makemikali na sumu kadhaa ambazo huwekwa ndani ya vitu hivyo, ili mradi kutuzoofisha Waafrika kiakili pamoja na hata kimwili. Ndio maana Waafrika wengi sana hatuna uhai mrefu zaidi, tumejitahidi sana ndani ya miaka 60 tu, basi mtu mweusi ama Mwafrika lazima afariki. Pia kitu chengine, unaweza ukaenda ofisini ukaenda kuomba kazi ukiwa na vyeti vyako na vigezo vyote unavyo vya kupata kazi, ila unaweza ukakosa tu kama pale mtu mweupe anapokuja na yeye kutaka nafasi ile ile, kwamba Waafrika wengi sisi tunaamini kwamba ngozi nyeupe inajua na sisi imetuzidi, yani sisi tupo chini yao, kitu ambacho si kweli. Mtu mweupe anaweza akawa chini yako wewe, yani kiakili na kwa kila kitu, ila kwa tuseme kwa mtazamo wetu sisi potofu, basi tunakuwa tunawaamini sana, na ndio maana unakuta hata baadhi ya miradi mikubwa tunawapa watu weupe, baadhi ya majengo, yani kandarasi nyingi sana wamekuwa wakimiliki watu weupe. Sasa hapo inabidi tufanye kitu kimoja, tuweke jitihada zetu kwenye kujisomesha, na pia kitu kimoja ambacho si kibaya ama si kizuri kwa watu wengine ambao wanaweza kuona kama ni ujinga, lakini si ujinga. Inachotakiwa inabidi kwanza wa Afrika ama Tanzania yetu hii tupate wasomi wengi sana, tuwasomeshe wasomi kwa kila nyanja ni mbalimbali, labda engineer, sijui dokta, wanasayansi, ili mradi baadaye tupate sisi wenyewe kujitegemea, kwa sababu kila siku tukizidi kuwategemea watu weupe, basi lazima sisi tutakuwa watumwa tu. Alafu pia kwamba watu hawa weupe si watu wazuri, kwa sababu unakuta sana wanatoa misaada mingi sana na pesa nyingi sana wanatoa. Hakuna mtu hata siku moja anayetoa chake kwa hasara, lazima atakuwa na faida yake ambayo anaitarajia. Na hiyo faida ni nini? Basi hiyo faida nitakuja kuizungumzia hapa hapa kwenye chaneli hii ya MGN. Faida za watu ni kwamba kwanza wanaangalia taifa gani ambalo lina uchumi ama rasilimali nyingi sana ambazo wao wanaweza kujichotea kwa namna moja ama nyingine. Cha kwanza, wakishaona kwamba kuna taifa fulani lina uchumi kiasi fulani na madini na rasilimali nyingi sana ikiwemo wanyama na kadhalika, wao hufanya kujifanya wanatoa sana msaada, na ule msaada wanapoutoa utakuta basi wanataka baadhi ya maeneo kwamba wamiliki, labda wanaweza kuwekeza labda kwenye migodi, wanaweza kuwekeza kwenye mashule, wanaweza kuwekeza ni kwenye michezo na sehemu mbalimbali. Hiyo yote huwa kwamba kabla hawajafika huwa wanatathmini na wanachunguza eneo lipi ambalo wanaweza kupata vitu ambavyo wao wanavihitaji. Ila kwa sisi wa Afrika ama nchi yetu ya Tanzania hii huwa tunaona wale ni watu wazuri na watu ambao wanatoa misaada na kusaidia nchi yetu. Lakini tambua, hakuna mtu anayetoa kitu kwa hasara. Siku zote wanatoa kitu watu ili wapate kitu. Kama kuna mambo mengi mengi tu ambayo yamepata kusikika hapa, mara sijui yamekamatwa, sijui mchanga wa dhahabu sijui umekamatwa, mara sijui nini. Ukiangalia ni wale wale ambao walijifanya wanatoa misaada. Wengine utakuta viongozi wa kidini kabisa, kwamba wanadhamini masuala ya kidini, wanatoa misaada kwa watoto yatima, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu wanavisafirisha kwenda kwao. Pia nataka nikwambie mpenzi mtazamaji wa MGN Kwamba hawa watu si wazuri kwa sababu wanachotaka dunia yote waiweke kiganjani, na sisi watu weusi ndo kama yani wanatuburuza ni tuwe watumwa wao. Ukiangalia hata kuna makala niliongelea kuhusu Blue Beam kwamba wana mikakati mikubwa sana ya kutengeneza hapo baadaye, yani mwisho wa dunia wa uongo, pia kutengeneza hata Kristo wa uongo na mitume mbalimbali na manabii mbalimbali wa uongo, ili mradi tu yani kuaminisha watu kuwa wao ndio manabii na wale ambao walioandikwa kwenye vitabu tofauti tofauti kwamba ipo siku watakuja na watarejea kwa ajili ya kuwaokoa watu wao. Sasa hawa watu ili kuwaepuka tufanye nini? Basi kaa hapo hapo, ungana na mimi nikueleze, ili mradi tuweze kuwaepuka hawa watu. Kwenye migogoro yoyote ya mapigano ya nchi fulani na fulani, basi huwa wanafanya sana biashara ya kuwauzia silaha. Kama Tanzania inapigana na Kenya, basi kumbuka wataiuzia silaha Kenya na wataiuzia silaha Tanzania. Hapo je, wanaashiria nini? Kwamba mapigano yaendelee, na katika hayo mapigano watajifanya tena kuingia kati. Wakishaingia kati pale, basi kuna vitu ambavyo muhimu sana, na wataingia makubaliano na serikali baina yao na yake, ili mradi kuna vitu wapewe, wao wanatoa silaha na wao kuna vitu vizuri vizuri na vya thamani huwa wanavichukua na kwenda kujenga mataifa yao. Hizo ndo faida za hawa watu weupe, na ndo maana mpaka hata Donald Trump, rais wa Marekani, alisema kwamba Waafrika sisi ni watu ambao hatuna akili, pia hatuwezi kujiongoza. Na mengi sana ameongea, nadhani unafahamu. Basi ndo kama hivyo, ila sasa inabidi sisi wenyewe wa Afrika tupendane, na sisi inabidi tujitambue, na kujitambua kwetu sisi inabidi kuna vitu tuvifanye. Cha kwanza kabisa, unapokuwa na taaluma yako ambayo mtu mweupe anayo, basi usijaribu kujishusha ukaona kama yeye ni bora. Jitahidi yani kufuatilia, je, yule ubora wake kapatia wapi? Basi na wewe jaribu kufuatilia na kusomea, utafikia tu level ambayo aliyokuwa yule. Lakini pia kwa sisi raia wengine wa kawaida, kama kuna daktari ambaye ni Mwafrika yuko vizuri na kuna daktari ambaye ni mzungu pia yuko vizuri, kwa nini usimpe fursa Mwafrika mwenzio? Ila kwa ajili ya rangi tu basi huwa unamwamini sana mtu mweupe na kumdharau mtu mweusi. Hiyo yote inatusababisha sisi mpaka leo hii tuwe kama hivi na kukosa maendeleo mengi sana. Basi nitaeleza kidogo kwa ujumla mambo ambayo yanaturudisha nyuma sisi wa Afrika na wa Tanzania. Cha kwanza kabisa inabidi sisi wenyewe tusidharauliane wa Tanzania. Cha pili, serikali yetu ya nchi ya Tanzania inabidi iweke mipango madhubuti kabisa ili mradi kuepuka janga hili. Cha tatu, inabidi kwamba Tanzania kama Tanzania kwanza itengeneze soko kubwa sana la ajira, ambao naona ajira imekuwa ni tabu sana sasa hivi kwa vijana Tanzania, na inapelekea vijana kujitoa kwenye sekta mbalimbali na nyanja mbalimbali, na wengineo hukutana na majanga mbalimbali kama wale wanaosafiri kwenda nchi za Kiarabu, kwenda South Africa hapo, kwenda na sehemu nyingine nyingine, huwa wanapata ubaguzi mkubwa na wengine hata kuuawa. Video nyingi sana nishaziona za mateso wenyewe kwa wenyewe wa Afrika, kisa mtu kavuka mpaka ama sio nchi yake, basi unamfanyia ukatili wa hali ya juu kabisa, yani unamkatakata mapanga, unamfanyia ni unyama, kitu ambacho yani katika maisha yangu yani sikipendi na sitakipenda hata siku moja. Sasa cha kufanya kabisa, inabidi kwanza Watanzania wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Hakuna kumnyanyapaa mwenzako, wote sisi rangi moja, nywele zetu zinafanana, kila kitu tunafanana, mpaka lugha yetu ni moja. Kwa nini sasa umbague mwenzio? Tuungane, tushikamane, ili mradi tuisogeze Tanzania yetu mbele, tutokomeze ubaguzi, kwa sababu mimi ni kijana, nakaa na vijana wenzangu. Sometime unapokaa mnapoongeaongea utakuta amepita mtu, utasikia mtu anasema du, yule jamaa mweusi kama mkaa ama tairi la gari. Ina maana hapo ushamdharau kwamba yule jamaa ni mweusi sana hivi na vile, ina maana ushambagua Mwafrika mwenzio. Tambua na wewe unapoenda kwenye nchi za wenzio utabaguliwa vile vile. Pia kuja kwenye kuepuka tusiteseke sana na utumwa huu. Cha kwanza inabidi Mtanzania kama Mtanzania ujiwekeze, uwe na msimamo. Msimamo huu unamaanisha msimamo gani? Kwa sababu tunaona sana hapa Tanzania kuna baadhi ya viwanda wanamiliki ni Wahindi, Na mateso kibao yanaendelea, na kiasi cha pesa kinachotoka ni kidogo sana. Aidha mimi ningependa kwamba kila Mtanzania ama mtu mweusi angekuwa angalau aanzishe kakiwanda chake, yani kidogo, sio kikubwa sana, au hata na jopo la watu 100, inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine tukajitegemea sisi kwenye viwanda. Kama sasa hivi tunaona viwembe, sijui sindano, vitu vidogo vidogo mpaka viatu vyote vinatoka nje. Hii si haki kabisa kwa sisi wa Tanzania. Tutaendelea kuburuzwa yani mpaka lini? Na sisi tujitoe, tuwekeze kwenye masuala hayo. Serikali yetu yani iweke mipango madhubuti kabisa, ichukue wasomi iwapeleke huko huko kwa hao watu weupe, hata kama watabaguliwa watafanya nini, wasijali kabisa. Wanachofuata wao ni masomo na taaluma yao. Wakifanikiwa, wakifaulu, basi taaluma walioipata kule waje watuletee hapa nyumbani. Mimi na imani ubaguzi kama huu ama utumwa kama huu utaisha, kwa sababu tutakuwa si watu tena wa kununua sindano nje, si watu wa kuchukua vitu fulani fulani nje, vitakuwa vinapatikana hapa hapa nyumbani. Na hivyo vitu vikubwa vikubwa vingine ambavyo wamepiga hatua kubwa sana mataifa yao ya Ulaya, basi kidogo kidogo tutaenda tutafikia, japokuwa sio kwa urahisi, ila hayo ni maono yangu mimi kama mimi MGN. Pia wewe ndugu mtazamaji, kama una maono yako pia unaweza kunitafuta mimi kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0674 88 90 37 kwa WhatsApp nitumie message, na pia kama una ushauri, una kitu chochote unaweza kunishauri huko, alafu mimi naweza nikakujibu ama tukashauriana. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGN, ili mradi ujumbe upate kuwafikia Watanzania walio wengi sana. Sapoti yako wewe ndio itamfanya Mtanzania mwingine aone ujumbe kama huu, na wengine na zaidi na zaidi. Pia nashukuru kwa kunisapoti mpaka hapa nilipofikia MGN, kwani MGN ni wote na sote sisi lengo letu ni moja. MGN pamoja tunaweza.